Hii leo ni Septemba 5. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta. Mama Teresa, ama wengi wamependa kumuita Mama Teresa wa Kalkuta, alikuwa ni mtawa wa Kanisa Katoliki aliyezaliwa mnamo tarehe 26 Agosti mwaka 1910 huko Skopje, katika mji mkuu wa Macedonia, katika familia ya Waarbania na kupewa jina la Agnesi Gonxha Bojaxhiu. Alisikia wito wa kumtumikia Mungu angali bado mdogo, hivyo aliacha familia yake mnamo mwaka 1928 na kujiunga na shirika la watawa wa Sister of Loreto lililokuwepo huko Ireland. Mwaka 1929 alikwenda India na kule akawa mwalimu katika shule ya Mtakatifu Teresa. Mnamo tarehe 24 mwezi wa Mei mwaka 1931 alifunga nadhiri zake za kitawa na ndipo alipochagua kutumia jina la Teresa ama Teresa, lakini yeye aliamua kujiandika na kutumia jina la Teresa lenye silabi za Kihispania. Katika kuishi kwake kule India aliguswa sana na hali ya mafukara nje ya shule, akijisikia wito wa kuwasaidia na kuishi pamoja nao. Mnamo mwaka 1948 Mtakatifu Teresa wa Kalkuta alianza rasmi utume wa kuwasaidia maskini, kwani aliguswa sana na watu wenye hali duni waliokuwa nje ya shule aliyokuwa anafanya kazi, na hivyo alisikia wito wa kuwasaidia na kuwatunza. Alikuwa ni mtawa aliyejulikana kimataifa kutokana na upendo na huduma za majitoleo kwa watu maskini huko katika mji wa Kalkuta. Tarehe 7 Oktoba mwaka 1950, Vatican na wakuu wa shirika lake walimpa kibali na akaanzisha shirika la Missionary of Charity, kwa Kiswahili ni shirika la masista wa misionari wa upendo. Alitoka jumuiya ya Loreto na kuanzisha makazi duni kati ya wakazi wa mitaa ya vibanda kule Kalkuta. Alianzisha shule, lakini baada ya muda alitambua umuhimu wa kuzingatia tena zaidi hali ya watu ambao walikuwa wagonjwa na hatimaye kufa katika mitaa hiyo. Shirika hilo mwanzoni lilikuwa na wamisionari 12 pekee. Kazi zao zilikuwa ni kuwakusanya mahututi, wagonjwa wa ukimwi, yatima, walemavu na wengine wengi waliokuwa wamelala barabarani katika mtaa wa mabanda wa Kalkuta huko India na kuwapeleka katika nyumba yao. Huko waliwapatia chakula, dawa na misaada mingine mingi. Shirika lilikuwa haraka sana. Hadi leo inasemekana kuna masista 4500 kwa jumla katika matawi mengi kote ulimwenguni. Masista hawa wanaendesha nyumba za watoto yatima, wagonjwa wa ukimwi, wenye ukoma, walemavu, walevi, wenye kichaa na kila aina ya matatizo ya maishani. Mnamo mwaka 1979 Mama Teresa wa Kalkuta alipewa tuzo ya Nobeli ya amani kutokana na kazi za majitoleo yake. Mama Teresa wa Kalkuta, raia wa Albania, alifariki dunia siku ya Ijumaa tarehe 5 Septemba mwaka 1997, na ilipofika tarehe 19 Oktoba mwaka 2003 alitangazwa rasmi na Papa Yohani Paulo wa Pili kuwa mwenye heri. Ni baada ya muujiza wa pili kufanywa na Mwenyezi Mungu kwa maombezi yake, Papa Francisco alimtangaza rasmi kuwa mtakatifu mnamo tarehe 4 Septemba mwaka 2016.
Siku ya kumtangaza mtakatifu, Papa Francisco alisema maneno haya: kwa heshima ya Utatu Mtakatifu tunamtangaza Mbarikiwa Teresa wa Kalkuta kuwa mtakatifu na kumworodhesha kati ya watakatifu, tukitangaza na kanisa lote kwa heshima kubwa. Yalikuwa ni maneno ya Papa Francis aliyoyasema kwa lugha ya Kilatini. Kila mwaka tarehe 5 Septemba ni siku rasmi ya Mama Teresa wa Kalkuta, ambapo kanisa huiadhimisha siku hiyo. Siku hiyo ilitangazwa na Mkutano Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuwa ni siku ya kimataifa ya upendo kuanzia mwaka 2013. Mama Teresa wa Kalkuta ama Teresa wa Kalkuta alifika hapa nchini Tanzania mnamo mwaka 1980 huko Mburahati jijini Dar es Salaam, ambako mpaka sasa kuna nyumba yake imejengwa. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 5, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, mtawa. Ee Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, utuombee.